Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, miongoni mwa mambo makubwa zaidi ambayo hauna budi kuyatambua ni kwamba BILLNASS ameshare na sisi picha ya mtoto na NANDY ameshare na sisi video ambayo anahitaji mwanaume wa kuzaa naye. E bwana, nimekutana hii kwanza nimeshindwa kuelewa. NANDY anatafuta mwanaume wa kuzaa naye kwamba hana mtu yoyote this time around, yupo single ama ni nini ambacho kinaendelea? Lakini kwa kifupi, kabla sijakupeleka kwenye kile ambacho NANDY amekizungumza, nadhani pia unaweza ukawa unapata nafasi ya kuweza kuona pia kile ambacho kinaendelea. Mi naomba nianze na posti ambayo BILLNASS aliweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ili kuwe rahisi pia kuweza kujumuika na hiki ambacho NANDY amemjibu BILLNASS. NANDY yeye amefanya hili baada ya BILLNASS kuweza kufanya kile ambacho BILLNASS alikuwa ameshakifanya. Na BILLNASS aliweza kushare na sisi picha ambayo unaitazama hapa mwana HAS_BILLION, ambayo inamuonesha akiwa amempakatia mtoto, na mara baada ya kuweza kutuonesha picha ambayo amempakatia mtoto, watu wakajitokeza wengi, watu zaidi ya 90,000 wamejitokeza kuweza kuachia maoni yao kwa njia ya likes, kuonesha kwamba wameiona na wamependezwa na kile ambacho amekifanya. Lakini comment zaidi ya 1700 zikajitokeza na kuweza pia kuachia pia maoni yao. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba BILLNASS ameshare huyu mtoto namna ambavyo pia mnamuona, lakini kwa sababu niko na mrembo pia ambaye anamtazama vizuri na ni mwanamke, nadhani pia ana vitu ambavyo anaweza akashare na sisi kwa utofauti zaidi. By the way, picha inavyoonekana, huyu mtoto na BILLNASS wanafanana ama hawafanani?
Mm. Kwanza kuna kitu kimeniburudisha hapa. Kuna kitu kwenye kufanana sidhani, kwenye kufanana sidhani, labda hiyo rangi ya picha au kwa rangi ya picha inavyoonekana wanafanana.
Tuanze na kufanana. Ndiyo. Ndiyo. Yeah, okay. Wanafanana. Na tunazungumzia of course kile ambacho tunakiona.
Mhm.
Yeah, na ukija kwenye vingine ambavyo unahitaji kuviongea.
Kwenye vingine ambavyo nahitaji kuviongea, nimependa hii caption, lakini pia na hii Nengatronics.
Ndiyo.
Ehe, yani sasa sijajua anamaanisha nini, kwamba ndio mtoto jina au?
Ameamua kutusurprise kwa sababu pia hajaandika chochote ambacho kinatupa details. Nimepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye Nengatronics nikagundua kwamba pia kule ni kama aina fulani hivi ya mziki.
Mm.
Yaani ni kama kampuni ya mziki. Tunajua kwamba wasanii huwa wana recording label zao ambazo zinatumika kwa ajili ya production na vitu vingine, na ni vitu ambavyo tumeshavizoea hivyo.
Mm. Mhm.
Kwa sababu tukiangalia kwa mfano Harmonize anafanya production pale pale Konde Gang, tukienda kwa Diamond anafanya chini ya usimamizi pia wa Wasafi WCB wenyewe, lakini pia tukienda kwa wasanii wengine kama tumzungumzie Marioo anafanya kazi chini ya usimamizi pia wa wasanii wengine ambao ni maproducer wengine na recording labels zingine na maproducer wengine wengi. Lakini pia kuna wale ambao wao wanafanya kazi na watu wao. Kwa mfano ukiangalia Ali Kiba anafanya kazi na watu wake mara nyingi, so ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi nao. Kwa upande wa Nenga pia nimeona hiyo Tronics imekuwa sasa, Tronics Music ni kama sehemu ambayo ameamua kuifungua mahususi kwa ajili ya kutengeneza kazi zake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekiona, lakini kilichoshtua watu wengi zaidi ni mkono wa kushukuru.
Kwani
Unajua ukipata jambo jema lazima ushukuru.
okay, lakini ya mimi nataka nije kwa upande wako. Unaamini kwamba BILLNASS huyu ni mtoto wake?
Kwenye kuamini tunaamini kulingana ambacho tunakiona. Kwa hiyo kuna possibility ya kuwa amepata mtoto.
Vipi kuhusu yale maneno labda ya watu yanayosemwa? Maneno ya watu yanayosemwa like sio mtoto wake.
Ni sijafanikiwa kuyaona.
Nimekutana na watu wengi tu wakizungumza kwamba huyu mtoto ni wa Tunda Lola.
Ni mtoto wa Tunda ambaye Tunda amejifungua muda sio mrefu.
Yes. Ya ambaye anaitwa She is Lola kwa Instagram anatumia hivyo.
Ndiyo.
Lola huyo.
Inawezekana pia kwa sababu bado hapo ni fumbo. Unajua BILLNASS hajaweka wazi, lakini pia huwa mara nyingi sasa hivi huwa kuna mambo ya kiki na vitu vingine, na watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na vile ambavyo vimekuwa vikijitokeza.
Mm. Ndio.
Kwa upande wangu mimi, kwa ambacho nimekiona hapa, kwa sababu pia Lola kwa bahati mbaya simfahamu, na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba hajawahi kuoneshwa uso wake.
Mm. Mtoto wa Tunda.
Yani yes, kutokea amejifungua Tunda mpaka leo hii Sio baba, sio mama, hakuna ambaye ameshawahi kumuonesha sura yake.
Anaonekana. Mimi nimemuona.
Tunamwona kwa picha za kawaida. Yeah, kwa picha za kawaida tunamwona, lakini kwa upande wa sura nadhani basi atakuwa amemzindua kwa mara ya kwanza BILLNASS, baba mdogo.
Tuambie wewe unamzungumziaje NANDY?
NANDY nadhani kiukweli ukiangalia ile video ambayo anahitaji mwanaume wa kuzaa naye ni kama amepanic.
Anasema jamani, nendeni kwa hao wenye watoto, kwa huyu alioposti mtoto au kwa mtu ambaye mnajua ana mtoto, mkomenti pale chini, jamani NANDY anatamani mtoto, NANDY anatamani mtoto, ili anionee huruma.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Umeelewa eh?
So mambo yamekuwa ni mazito sana, na of course kwa kile ambacho nimekiona, kwanza nimpe pongezi kubwa sana.
Hatari.
Unajua mwanaume kupata mtoto, especially mtoto wa kwanza, ni jambo la kujivunia pia.
Ukipata mtoto sasa ujue na kumhudumia. Sio unapata mtoto alafu mwisho wa picha unatelekeza na kuoa wanawake wengine wa mtaani.
Hilo ni jambo la msingi zaidi.
Ehe.
Na kwa upande wa BILLNASS, na uhakika pia amelelewa kwenye maadili mazuri. Uwezo wa kumlea huyu mtoto ambaye tungetamani kumfahamu jina litakuwa ni jambo ambalo sio gumu kwake. Kwa upande wa maisha ambavyo nayaona, umefanya naye exclusive interview, umemwona ni kijana mtulivu, ni kijana mpole, ni kijana ambaye yes, ambaye akili yake imetulia.
Yeah. Mtulivu, mstaarabu, mwenye akili kabisa.
Ukija kuangalia uhalisia wa BILLNASS, by the way, kwa wale ambao labda hawajapata nafasi ya kuweza kukaa naye karibu, ni miongoni mwa wasanii ambao ni tofauti na vile ambavyo tunasikia yo nenga. Unajua ukiwa unasikiliza mziki vibe linakuwa ni kubwa, eh? Unaweza ukahisi yes, unaweza ukahisi ni mtu fulani hivi wa vurugu, mtu fulani hivi wa mambo mazito na mambo mengine.
Mafioso.
Lakini ukija kuangalia uhalisia ni mtu ambaye ni mtulivu, mtu ambaye anafikiria mbali kwenye mambo ambayo anafanya. Kwa hiyo BILLNASS bwana, kama ni kweli amempata huyu mtoto, nimpe pongezi by the way.
Okay, hongera kwake.
Lakini pia nimejaribu kumtazama huyu mtoto binafsi, mimi naona amefanana naye kwa mjibu wa picha ya nimetazama kwa ukubwa, nikatazama pia kwa kudadavua, labda kwa jicho la wewe ambaye atiristi wanasema mwanamke ana uwezo wa kutambua mambo mengi kuliko mwanaume, unaweza pia ukalizungumzia kwa ukubwa.
Wewe.
Mwana HAS_BILLION kama ambavyo unaona pia hii picha, nimeangalia upande wa uso. Uso kama uso wote nimeuona wa BILLNASS, to be honest. Nimeangalia pia upande wa paji la uso. Paji la uso wa BILLNASS ni kama paji lake la uso limetawanyika. Ukitazama vizuri paji la uso la BILLNASS ni kama limetawanyika, yani ana ukubwa wa hapa juu kutoka kwenye upande wa jicho na kuja upande wa nywele, ana nafasi kubwa hapa. So ukitazama unaona kwamba huyu mtoto pia ana nafasi kubwa kwenye hicho. So naweza ningesema kwamba amefanana kwenye hilo. Lakini pia nimeitazama pua ya BILLNASS na pua ya mtoto. Nimejitahidi sana kuzifananisha, ni pua ambazo zinaendana. Ukitazama vizuri BILLNASS ana pua ambayo ni kubwa kidogo, halafu imenyenyuka.
Unapoenda sasa huko unaenda kutuambia hadi kucha.
Ya hapana, kucha zionekane. Nimetazama pia kwa upande wa mtoto pia imekaa hivyo. Lakini pia kuna hii sijui tunahitaji mwana HRSB, nadhani pia unaitazama.
Nini?
Ukitoka kwenye pua ukaja kwenye mdomo, lips ya juu. Kuna hapa ambapo wanaume kama mimi ambaye nina ndevu nyingi, unaona kabisa hapa kuna hizi nywele. Yeah.
Kwa hiyo na mtoto anazo nywele.
Na hapana, najaribu kuangalia ule mstari wa kutoka kwenye pua kuja kwenye lips ya juu.
Usinitanie.
Hapa kuna kimstari fulani ambacho kila binadamu anacho, wewe pia nakiona unacho.
Ehe.
Mwana HAS_BILLION, ningetamani pia kamera imuoneshe, lakini ndo bado hatujabahatika kupata kamera. Hapa juu kinaonekana, umeona? Lakini pia ukifanikiwa kupata ya time ya kuweza kuangalia hapa pembeni pia ninakiona. So ni baadhi ya vitu ambavyo pia vinaonekana. Unahisi wewe kwa ambacho unakiona hapo hawafanani kwa ambavyo unaona?
Actually mimi sitaki kutoa jibu la moja kwa moja. Maana mtoto, ujue mtoto anabadilika kila siku.
Hata unachokiona hapo kwa udogo
Mtoto anabadilika kila siku.
kabla kubadilika kwenye hiyo video.
Na ndio maana watu wanalea watoto wasio wao kila siku endayo kwa Mungu. Mtu analea mtoto wa jirani yake.
Ndiyo.
Oho.
Mwana HAS_BILLION, pongezi nyingi kwangu nazipeleka kwa BILLNASS, lakini kwa wale ambao walikuwa natamani pia kusikia kwamba NANDY amesema nini, NANDY amezungumza nini, lakini vipi NANDY kwa upande wake yeye kulingana na hiki ambacho kinaendelea, hii kauli ya kuhitaji mwanaume, je, Mwana HAS_BILLION ungalipata fursa la kuwa karibu na yeye ungemsaidia vipi? Niambie kwa njia ya comment, lakini hii ndo sauti ambayo kwa upande wa NANDY amezungumza.
Hebu nisaidieni, nendeni kwa Kwa mtu ambaye mnataka niwe naye na mtoto, mwende mkacomment pale chini, jamani, tunataka mtoto, tunataka mtoto, tunataka mtoto, kwenye comment pale chini. Nani anataka mtoto? Anifikirie. Okay. Natamani mtoto. Hebu nisaidieni, nendeni kwa mtu ambaye mnataka niwe naye na mtoto, mwende mkacomment pale chini, jamani, tunataka mtoto, tunataka mtoto, tunataka mtoto, kwenye comment pale chini. Nani anataka mtoto? Anifikirie.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.